Dr. Mwinyi amesema serikali itajenga miundombinu yenye hadhi ya kimataifa ili kuendana na azma ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Dr. Mwinyi amewataka wakandarasi wa kiwanja cha Gombani kumaliza kiwanja hicho kwa wakati ili kuadhimisha miaka 61 ya mapinduzi ya Zanzibar.
Ukifika Unguja, tumefanya ukarabati mkubwa wa uwanja wa Amani. Sasa hivi inaitwa New Amani Complex kwa sababu ndani yake kuna kiwanja kikuu, kuna viwanja vya mazoezi, kuna viwanja vya ndani, kuna hoteli, kuna conference facility. Alimradi Amani imebadilika, imekuwa kitu kipya kabisa. Lakini tukaona ni muhimu tufanye vile vile ukarabati mkubwa kwa uwanja wa Gombani. Sasa uwanja wa Gombani utakarabatiwa, utawekwa paa jipya, utawekwa viti kama mnavyoona, tutaweka viwanja vidogo vya nje, tutaweka parking, alimradi na hapa patakuwa pana uwanja mzuri wa kisasa wa aina yake wenye viwango vya kufanya mashindano ya kimataifa. Vile vile tunafanya ukarabati mkubwa wa kiwanja cha Mau ambapo sasa hivi ndio inachezewa ligi ya Zanzibar. Hali yake si nzuri hata kidogo. Nikasema hapana, tuache yote, lakini Mau nayo ikarabatiwe iwe katika viwango vya sasa. Lakini unapokuwa umekarabati viwanja vikubwa, huwezi kuchimbua vipaji vya watoto ambao wako huko wilayani na mikoani. Nikasema kila wilaya tuwe tuna kiwanja kwa ajili ya kuibua vipaji vya vijana wetu wadogo. Kila mkoa tuwe tuna academy. Academy kwa maana ya kwamba kuwe kuna sehemu watoto watafunzwa michezo na mambo mengine ili waweze kuibuliwa vipaji vyao. Wale wa Afrika mnaowaona kwenye ligi ya Uingereza, ligi ya Italy, ligi ya Spain, wale wametoka kwenye academy za katika nchi zao. Wakati sasa umefika na Zanzibar tuoteshe vipaji kutoka kwenye maeneo yetu mbalimbali ili wakacheze ligi za nje.
Naye Waziri wa Habari, Utamaduni na Michezo Zanzibar, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita amesema ilani ya Chama cha Mapinduzi imesema tujenge kiwanja cha Amani Unguja, lakini kwa busara yako imeamua kujenga kiwanja hicho cha Gombani kwa ajili ya maendeleo ya vijana, Pia amewataka wananchi kuachana na maneno ya nje ambayo yanaweza kurudisha nyuma maendeleo ya visiwa vya Zanzibar.
Kwamba tunaendeleza sekta ya michezo. Ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi imetuamrisha kutengeneza miundombinu ya michezo, na katika ilani ya Chama cha Mapinduzi umezungumzwa uwanja wa Amani kwamba ufanyiwe ukarabati, lakini ukajiongeza ukasema ukarabatiwe uwanja wa Amani, ukarabatiwe uwanja wa Gombani, ukarabatiwe uwanja wa Mau, vikarabatiwe viwanja vyote vya wilaya na mikoa, na leo tunajionea matunda haya. Lakini Mheshimiwa Rais, katika uongozi wako unapofanya maamuzi ya kufanya miradi ya maendeleo, unaamua katika kikao cha Baraza la Mapinduzi, na unaamua tukiwa tupo vyama viwili, chama kinachotawala na chama kinachotusindikiza. Unapotoa amri, maelekezo, chama kile kinaridhia na kinakubali. Tunashangaa wakitoka nje wanakwenda kuwa tandarusi, wanakwenda kufanya zui zui zui, wanazungumza vitu hata kichwani havieleweki, wakati ndani walikubali tukafanya pamoja. Hawa jamaa hawa Mwenyezi Mungu atawaona 2025.
Mkuu wa Mkoa Rashid Hadid amepongeza serikali kwa kujenga kiwanja chenye hadhi ya kimataifa ambacho kitasaidia kuibua vipaji kwa vijana.
Mheshimiwa Rais, katika mkoa wetu huu wa Kusini tuna viwanja vitatu ambao tunajengewa kama alivyosema mkandarasi. Kuna kiwanja kimoja kiko kule Pangani ambao ni cha wilaya mkoani, lakini tuna kiwanja chengine tunajengewa katika mkoa huu cha mkoa ambao kitakuweko Chambani, lakini vile vile tuna kiwanja chengine cha michezo tunajengewa hapo nyuma ya uwanja huu mkubwa wa Gombani. Dr. Hussein oye! Sasa yote hayo ni mafanikio makubwa jinsi rais wetu anavyotuunganisha. Mheshimiwa, unatuunganisha sana Wazanzibari. Wenzetu hawana maneno ya kusema sasa hivi kwa sababu wameona kwamba yale ambayo yanafanywa upande mwingine na upande huu yanafanywa yote. Kwa kweli sisi tunapata faraja kubwa. Tukushukuru sana rais wetu kwa jinsi unavyokwenda na
Kwa upande wake, mkandarasi kutoka Uturuki amewataka wananchi kulinda miundombinu hiyo kwani itaweza kusaidia vizazi vya sasa na baadaye.
Rais anafanya miradi hii huku akifikiria future ya watoto na wajukuu zenu.
Bu projelerin değerini ve ne kadar önemli olduğunu yıllar geçtikçe çok daha iyi anlayacaksınız.
Baada ya miaka kupita, mtakuja kujua umuhimu wa miradi hii anaitekeleza Mheshimiwa Rais.
Nikiripoti kutoka kiwanja cha Gombani Pemba, ni mimi Rayani Hamadi Faki wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.